Gallus Agathon Hyera, kamishna msaidizi wa polisi, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Majira ya saa 12:40 katika eneo hili la kambi ya Nyasa, lori likitokea barabara ya Dodoma kuja Kondoa lenye namba za usajili T 907 EJZ Fuso ambalo ni ile hapo. Na ili basi lenye namba za usajili T 129 DVZ Tata Bus ambalo nalo liko pale mbele yaligongana uso kwa uso. Katika tukio hili, eneo la tukio kulikuwa na vifo vya watu watano na majeruhi, lakini vifo vya watu watano hao vimeongezeka kwa majeruhi wale ambao walikuwa wamekimbizwa katika hospitali ya wilaya ya Chemba kwa matibabu na kufanya idadi ya jumla ya watu 8, ambapo kule eneo la hospitali watu wengine wawili watatu waliongezeka. Kwa hiyo jumla ya waliofariki katika tukio hili la ajali ni watu 8. Kati yao wanaume ni watano na wanawake watatu. Majeruhi walikuwa 20 na kati ya majeruhi hao watatu ndio hao walioongezeka kati ya wale waliofariki na kufanya idadi hiyo ya watu 8. Lakini pia hao majeruhi baadhi yao wakiwa katika hali mahututi wamepelekwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma kwa matibabu zaidi. Mahututi jumla yao ni 9. Kati ya waliofariki waliotambuliwa ni watano. Wa kwanza anaitwa Caroline Joakim, huyu ni mwanafunzi wa hapa Chemba. Lakini wa pili anaitwa Hamisi Ndubia, huyu ni Mrangi mkazi wa Itolwa. Wa tatu anaitwa Rukia Ramadhani, umri wake ni miaka 14, mwanafunzi wa kidato cha kwanza wa hapa Chemba. Wa nne anaitwa Idi Ramadhani, huyu naye ni Mrangi na mkazi wa Mirambo. Wa tano ni dereva wa basi anaitwa Frank Mazengo, miaka 30, huyu ni Mgogo wa Chang'ombe, Dodoma. Hao wengine watatu, jitihada za utambuzi zinaendelea na kwa pale hospitalini ndugu na jamaa wamekusanyika kwa wingi kwa ajili ya utambuzi, na tunadhani baada ya muda si mrefu na hawa watatu nao watatambuliwa. Lakini dereva wa hili lori na ndiye alosababisha hii ajali, amesababisha ajali kwa kuhama upande huu wa kwake wa kushoto kuingia upande wa kulia, na ndipo alipombana dereva wa basi na kwenda kumgonga. Katika kumgonga, lori hili limechana bati la upande ule wa dereva, lakini na hata upande wake nao umechana bati, ndio iliyosababisha hali hii ya majeruhi kuwa wengi na hata vifo. Kwa hiyo chanzo cha ajali hii ni uzembe wa dereva wa lori. Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma tunatoa rai muda wote kwa madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani, lakini na wakati huo huo kuendesha kwa tahadhari, kwa kujua kwamba muda wowote jambo lolote linaweza likatokezea, na hata linapotokezea lisiweze kuleta athari kubwa kama ambavyo